Za wakati huu na karibu ungane nami katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku wa leo, maeneo yote yanatarajiwa kuwa makavu na hali ya baridi inaonekana zaidi katika mkoa wa Njombe, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 10. Kwa siku ya kesho, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria pamoja na ziwa Rukwa na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi mawimbi makubwa kiasi. Kwa ukanda wa pwani yote, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya bahari ikitarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa siku ya kesho, ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Geita na Mwanza panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi inayoambatana na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam na Pwani ikijumlisha visiwa vya Mafia panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na kwa utabiri wa siku 4 zijazo, kwa jiji la Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi. Dodoma tunatarajia vipindi vya jua. Jiji la Mwanza tunatarajia mvua na ngurumo. Kilimanjaro tunatarajia vipindi vya jua. Mbeya tunatarajia vipindi vya jua. Morogoro tunatarajia mvua nyepesi. Arusha tunatarajia vipindi vya jua. Mpendwa mtazamaji, ni kusihi uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ulikuwa na mimi Mariam Phares, asante na nikutakia wakati mwema.